Vizuri kwa sababu tumepoteza mchezo na ni mchezo kwangu nahisi kwamba tungefanya vizuri zaidi kuliko vile tumefanya.
Unadhani mlikosea leo kuruhusu magoli mawili ya haraka haraka?
Nikidhani concentration imeshuka katika kipindi cha pili na ndio maana concede bao tatu katika muda wa dakika 10.
Mchezaji mzuri sana na una experience na timu ambayo Simba ushawahi kucheza nayo msimu uliopita. Lakini shida ilikuwa wapi? Kuonekana kama umepotea katika yale magoli.
Ukiangalia ndio nimekuambia concentration ilikuja imekuwa chini sana kipindi cha pili na ndio maana ni kama tulishuka kidogo, na nikidhani ndio kitu kikubwa kimechangia kwamba tukafungwa mabao matatu katika dakika.
Farouk, unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani hasa siku ya leo?
Nikidhani wamekuwa bora katikati. Yeah.
Unaonaje performance ya Yanga msimu huu mpaka sasa wameshatangazwa kuwa mabingwa na wewe ulishacheza Young Africans?
Yeah, wamekuwa na performance nzuri mwaka huu. Ndio.
Vipi kwa upande wa mchezaji ambaye amefanya vizuri sana kwa Yanga na unamkubali?
Wamefanya kadhaa wengi.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana Yanga?
Taja labda mtu fulani.
Faisal anafanya vizuri.
Faisal Feitoto.
Yeah, Feitoto anafanya vizuri.
Safu yenu ya ushambuliaji unaweza ukailaumu safu yenu ya ushambuliaji siku ya leo kwa kukosa baadhi ya magoli?
Unasemaje?
Safu yenu unaweza ukailaumu au unaweza ikawa ndo tatizo kwa siku ya leo sababu umekosa magoli mengi.
Ndio. Hamna, ni sehemu ya mchezo na nikidhani tunajifunza kutoka hapo. Ndio wamekosa magoli mengi, lakini sidhani kama kuna mtu anakuja kukosa magoli, inatokea bahati mbaya. Nikidhani watajirekebisha, tusonge mbele.
Faruku, wakati